Ya wajumbe wa halmashauri ya mkoa ambao ni nafasi 10, walio wagombea walikuwa 11. Kati ya 11 waliohitajika hapa ni wagombea 10, na jumla ya kura ambazo zimepigwa kwa kila mmoja wajumbe walikuwa ni 22. Kwa hivyo kila mjumbe alitakiwa achague miongoni mwa hawa 11 wajumbe 10. Matokeo ni kama ifuatavyo. Zuberi Omar Tokezi amepata kura 10, Bakari Hassan Maftaha amepata kura 17, Musa Mohamed Munga amepata kura 18. Wagombea wawili kura zao zimefungamana 21 21, ambao ni Shaban Chaza Milango amepata kura 21 na Athmani Ali Abdallah amepata kura 21. Aidha pia wagombea sita kura zao zimefungamana ni Abdallah Lusenge amepata kura 22, Ibrahim Hassan Tarimo amepata kura 22, Hussein Jafari Omar kura 22, Ramadhani Juma Mzirai kura 22, Ibrahim Masudi Mtiliga kura 22 na Idi Mbwana Maganga kura 22. Kwa matokeo hayo, kwa idhini niliyopewa na msimamizi mkuu wa uchaguzi ambaye ni katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Ustadhi Nuhu Jabir Mruma, nachukua fursa hii kuwatangaza wafuatao kuwa ndio wajumbe waliochaguliwa, wajumbe wa halmashauri ya mkoa wa Shinyanga waliochaguliwa katika mkutano huu kuingia katika uongozi wa nafasi hiyo ya halmashauri ya mkoa kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja kuanzia sasa. Wajumbe hao ni Bakari Hassan Maftaha. Hapo hapo mbele, wakae mbele hapo,
Waje hapa tuone. Mmoja asimame tu hapa.
wakae kwa mbele hapo nadhani. Ama mwenyekiti anataka asimame hapa, wenzenu msimame. Bakari Hassan Maftaha huyo yeye amepata kura 17. Musa Mohamed Munga, Shabani Chaza Milango,
Msimame hapa.
Shabani Chaza Milango
Bwana Mungu asimame hapa.
kura 21 huyo. Athmani Ali Abdallah kura 21. Abdallah Lusenge, Abdallah Lusenge kura 22 huyo. Ibrahim Hassan Tarimo kura 22. Hussein Jafar Omar kura 22. Ramadhani Juma Mzirai kura 22. Ibrahim Masudi Mtiliga kura 22 na Idi Mbwana Maganga. Hao pamoja na wenzao ambao wamepata dharura hawapo hapa, ndio wajumbe wa halmashauri ya mkoa wa BAKWATA Shinyanga ambao watakuwa katika kipindi cha uongozi kwa miaka 5 inayokuja kuanzia leo. Mnaruhusiwa kwenda.